Wetu ndio ngao yetu, umoja wetu ndio ngao yetu.
Sultani wetu ndio mkombozi wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du. Leo tuko katika ofisi ya Sultan Office ambayo iliyoko hapa Mapembeni. Sisi kutoka tuanze ili vuguvugu la umoja wetu, alhamdulillah tumeweza kuafikiana, tumeweza kujuana, kila vijiji tuko pamoja, na hivi leo kesho inshallah Mungu ya salama tutakuwa maisha masha katika kukutana na Mijikenda pamoja na Wasomali pamoja na Waboni pamoja na Wasanye pamoja na Wapokomo pamoja na Wasomali pamoja na Waorma. Wote tutakuwa siku ya Jumamosi kesho inshallah saa 4 asubuhi tutakuwa hapo, tutakutana hapo. Ni moja katika ajenda ni umoja wetu. Vipi umoja wetu tutaupeleka katika kaunti yetu ya Lamu.
Rahmanir Rahim. Sisi kama vijana wa Kibajuni tungependa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kumshukuru sultani wetu mzee wetu Omar Sharif. Kwa hakika kutoka kuanza hili vuguvugu la kuundwa jopo la Bajuni Council of Elders kisha kuweza kuasisiwa ofisi ya Sultan, hili jina la Kibajuni limeweza kuinuka Kenya nzima kwa ujumla. Kwa vuguvugu lake tuliweza kupata PS wa Kibajuni, saa hizi tuko na kamishna wa Kibajuni. So ule ari yake ya kuhakikisha jamii ya Kibajuni inatambulika Kenya mzima, nafikiri matunda yake sasa jamii wanaanza kuyaona. Bajuni ameimba Bajuni, saa hii tuko na nafasi na tuna imani inshallah tukiweza kumshika mzee wetu vizuri tutaweza kupata nafasi nyingi zaidi na tutaweza kuleta mageuzi makubwa kwenye kaunti yetu ya Lamu. Ni sisi tujipange inshallah na tumuunge mkono kihali na mali, na mbele iko sawa inshallah.
Alhamdulillah, nafikiri kama mliowasikia kwa sultani wetu namna alivyoongea, kwa hakika haya ndiyo mambo ambayo sisi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile taufiki yake. Haliwezi la kuwa ipokuwa ipatikane taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tukitoka katika taufiki ya Mwenyezi Mungu, vile vile tumshukuru na sultani wetu, huyu ndio Simba. Tukisema Simba ni Simba, maana kwa sababu yeye amekubali kujitolea katika jamii, kuiweka ile jamii katika mstari ambao kwamba wa mbele. Na haya yote hayapatikani isipokuwa ujitolee, na hayawezi kupatikana lazima useme, na kule kusema kwake imeleta mwamko mkubwa katika jamii. Na haya tulikuwa tukisema kwamba yatawezekana, yatawezekana, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na zile juhudi zake pamoja na kusaidiana na wenzake na fikra kila aina, leo hapa ambapo kwamba tulofika, basi tumefika mahali ambapo kwamba pakubwa sana, na palipobakia ni karibu, na hapa pangine pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika. Tutamwombea Mwenyezi Mungu ampe umri, Mwenyezi Mungu ampe siha, Mwenyezi Mungu ampe kila la analoweza kufanya, Mwenyezi Mungu amwezeshe, Mwenyezi Mungu amepushe na hasadi, Mwenyezi Mungu amepushe na balaa, Mwenyezi Mungu amuondolee na dhiki za nafsi, Mwenyezi Mungu ampe siha ambapo kwamba ya kuweza kuitumikia jamii mpaka iweze kufaulu jamii kama hii. Shukrani.